Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uncle Shamte
Mjomba, mjomba wa dhahabu.
mjomba. Wanasema uncle ni mmoja tu, kaka wa mama.
Wengine wote ni kaka wa mama.
Sasa sijui kaka wa mama wewe.
Si ndo nani sasa tumuiteje sasa, sababu kaka wa mama anaitwa nani? Mjomba. Lakini uncle ni moja.
Uncle ni mmoja tu.
Yeah.
Sasa inaonekana Uncle Shamte bwana kawamisi sana Zari pamoja na Tiffah na Nillan, familia nzima kwa ujumla, akiwa huko Mwanza sasa hivi.
Familia nzima kwa ujumla ya Diamond. Wapo Mwanza kwa wanakula bata bana. Isee.
Wakati huo bado anawamisi watoto na mkwe.
Walienda na mkwe wake. Walienda siku ile ya tumewasha tua, toka hicho kipindi hawajarudi.
Ya. Ya.
Lakini Diamond wenyewe washageuka, lakini wao hawataki kurudi, yeye na mke wake.
Wako kule masamaki, tunajua tena kule masato manini,
Sasa tu kama kawaida na watu wanakula burudani.
Masangara, samaki za kutosha.
Kule samaki za kutosha. Hatari sana.
Sasa kupitia akaunti ya Instagram ya Uncle Shamte ameweza kumposti hapa Zari, Tiffah, Nillan wakiwa katika mavazi yao ya Merry Christmas.
Okay.
Ya, mavazi sasa maana yake mavazi haya ni kushindana kila siku eti?
Yeah, si unajua ndo msimu wenyewe.
Au ni kuvaa na kuvaa na kupiga picha alafu unavua?
Unavaa, unavua nini tena unavaa nini? Kawaida si msimu wenyewe ndo huu. Zilikuwa zimebaki siku asa hivi ndo nyimbo za Christmas hizi usiku.
Christmas Day.
Nini hiyo ndugu yangu? Jingle bell, jingle bell, jingle all.
Asibiti ile.
Asi ndo msimu wenyewe wa Christmas of course. Unavuruga watu.
Unasikia hata ati hata ako ka nani? Ako ka beat ambako tulikuwa tunakatumia. Hako ni ka Christmas.
Okay, ile long time ago in Bethlehem. Kitambo sana.
Bwana, unajua kuna mshikaji wangu hivi. Yeye anasema hakuna sikukuu ambayo anaipenda kama Christmas.
Hakuna sikukuu
Hakuna sikukuu yoyote ambayo anaipenda kama Christmas.
kama Christmas.
Sijajua ni kwa nini. Sasa hapa Uncle Shamte bwana ameposti alafu na kuweka malavulavu kama yote.
Afu kama Christmas.
Alafu akaweka pale mtu wa Christmas.
Okay.
Naona hapa watu ni wengi ambao wamekuja kucomment. Huyu hapa anasema kwamba Uncle Shamte fanya mpango Mondi afunge ndoa na Zari bwana. Hili ndo aga ombi la watu.
Yeah. Yaani mara kwa mara sana. Lakini sidhani kama atakujaga, labda atafanikiwa. Unajua yani atumie ushawishi wake basi hata kuongea, hata ongea na Zari the boss lady, kwa sababu unaona Zari ndo inaonekana, yeah, unajua sasa Diamond unajua yupo single, yupo hana.
Kwa hiyo pia unataka warudiane Zari nani? Kwa nini sio Diamond na Tanasha? Au Diamond na Hamisa, Diamond na Wema?
Tanasha yeye anisubiri kisubiri kidogo nitafute hela. Hamisa ameshapata mshikaji, Zari yuko peke yake, alafu anatoa ile wa Diamond. Na Diamond inaonekana ndo mwanamke anayempenda, kwa sababu ukiona mwanaume mpaka anasema kwamba najivunia mimi mwenyewe, nahisi kama najihisi mwenye bahati kuzaa na yule mwanamke, bado anampenda. Lakini Zari ndo bado unaona mambo hajafunguka vizuri, yani bado haja digest sumu zake na yeye kumruhusu Diamond aendelee kuwa naye.
Wakasema kwamba uncle, we are waiting for your son to get married to Zari the boss lady. Kwa sababu kwamba roho za kakachibu hizo. Kuna familia, kuna mwingine anasema kwamba familia hii naikubali sana. Kwa sababu kwamba na mimi pia, yani naamini kale kamsemo the greatest mind act in silence. Kuna msema kwamba are you guys Muslim or Christians? Or kwamba all is all for fame. Okay, huyu hapa anasema kwamba nyie watu ni Waislamu au ni Wakristo?
Anawauliza kina Zari au Wakristo.
Lakini Zari yeye aga yuko pote pote.
Okay. Yeye alikuwa Muislamu.
Kwenye Idi anapiga Idi.
Kwa sababu enda chimbuko lake yule ni Muislamu.
Si, anaitwa Zarina Hassan.
Zarina Hassan.
Hasa Hassan si Waislamu wale. Kwa kwenye Idi anapiga Idi.
Anakuwa na kwa manake huyu hapo ndo maana akauliza au vyote vyote kwa ajili nyie mastaa mnasherehekea vitu vyote.
Kwenye Krismasi kama kawaida, Pasaka kama kawaida. Au kwamba vyote au vyote na vyote ni kwa ajili ya star.
Okay.
Hapa naona watu wamekuja kucomment wengi wengi kweli, hasa kwamba wote hao ni binadamu, they are human beings.
Kumjibu. Okay.
Kwa sababu kwamba human being make choices.
Akamwambia kwamba wote hao ni binadamu. So akasema kwamba binadamu aga anafanya chaguo kwamba waende wapi?
Okay. Anakuwa na chaguo lake kwamba mimi bana nimefikia hapa, mimi basi nitakuwa Mkristo. Mimi bana yuko nitakuwa Muislamu.
Mkristo au Muislamu.
Yaani nitakuwa ufanye chaguo kweli.
Kwa sasa kwamba roho za nasibu, kuna sasa kwamba ni hana habari na mtu. Kwa sasa kwamba anko fanya maarifa we need harusi. Kwa sasa kwamba roho za Chibu Dangote. Kwa sasa kwamba huyo mdada jamani nampendaga na familia yake. Mwingine anasema kwamba mkuje Tanzania tena. Kwa sasa kwamba pambe tu. Kwa sasa kwamba saizi mngekuwa wote Mwanza na wajukuu.
Nakula burudani.
Kuna burudani.
Lakini kwa sasa hivi wale wenyewe wako South na nyinyi mpo Mwanza. Lakini hii likizo si ndio watakiwa waje sasa.
Nikizo?
Hii likizo kina Tifa ndio ilikuwa takiwa waje sasa nyumbani kwa sababu sasa hivi nanili watoto wapo nyumbani hawaendi tena shule si nini vitu kama vile, au baba na mashow mengi eti aweze akawaruhusu wakaja nyumbani afu yanashinda kwenye mashow matua manini. Kwa hiyo inabidi acha tu kwa sababu washakuja wakaondoka, tukubali.
Mbona ni muda mfupi sana?
Kufanyaje likizo?
Yaani walipoondoka muda ni muda mfupi sana wametoka Bongo.
Ya nasema hivyo wangesubiri labda hata wakaja sasa kipindi hiki yani. Wangesubiri afu sasa hivi ndo wakaja sasa ni rasmi
Sasa labda nandi Zari unajua anasherehekea Christmas alafu ile ni familia ya Kiislamu.
ya Kiislamu. Okay.
Kwa hiyo labda ndio maana aliamua ngoja niende kwangu.
Akasema siwezi yani hiyo Christmas
Kwangu mimi ndo aga vyote vyote mimi napiga.
nakula vyote.
Yaani Zari ya achagui abagui.
Achagui na ategee muziki ni nani?
Na nili naonaga pia hata Esma ana quote sana kwenye maandiko ya Biblia.
Kwenye maandiko yale ya Bible. Kweli.
Na siku moja alishawahi kuulizwa akasema yote na yote tunamwabudu Mungu mmoja.
Mungu mmoja kweli.
Kwa ni zile tu mapokeo ndo anatofautiana.
Ya watu tofauti tofauti.
Kwamba hawa ni Yesu Kristo, hawa ni Mtume Muhammad, lakini wote tunaamini katika Mungu, au sio?
Muhammad mmoja kabisa. Na ndio hivyo. Mungu ni mmoja.
Mungu ambaye tunamwabudu ni mmoja. Ndio maana hata kwenye Qur'ani unakuta kuna watu ambao wanazungumziwa kule wapo kwenye Biblia.
Yaani
Kwa hiyo hapo inaonekana chimbuko la binadamu ni kwa Mungu
Mungu mmoja, yani kwa sababu Biblia pia imeelezea imemwelezea Kristo na inaelezea uzao mpaka kwenda kumpata uzao wa Sumaili huko nampata Mtume Muhammad.
Yesu Kristo.
Unaenda kwenye Qur'ani pia nayo wameelezea kitabu cha Isa, wameelezea kwenye kitabu cha Bi Mariam.
Wamemzungumzia Isa.
Kwa ni mle mle.
Kwa Qur'ani hapo unaipiga kidogo.
Ya kidogo sasa unajua unatakiwa ujifunze ukiwa duniani, ujifunze vitu. Useme mimi ni Mkristo.
Uko vizuri.
Ya.
Kama Tifa.
Ya.
Kwa sasa kwamba Zari kama Zari, kuna sasa kwamba God Family. Huyu mwingine anasema kwamba naona malove love hapa, mamoto mamoto. Yaani watu comment na moto hizi aga hizi jamani zinatokea.
Augustine marobot, yani hata sieleweki.
Kwa sasa kwamba mjomba ni mmoja tu, Uncle Shamte. Kwa sasa kwamba mwezi wa baridi umetimia.
Wengine mwezi wa 12 ndo mwezi wa baridi wa 12 au wapi?
Mwezi wa baridi. Si?
Kila mtu kwenye ataje anapata eneo hili kwamba sisi msimu huu ni joto, sisi huku kwetu ni baridi la hatari.
Eneo lako.
Kwa hiyo inabidi utaje mazingira unapoishi ili tujue kweli huko kuna baridi.
Nakubali.
Kama watu wa Mbeya huko Kilimanjaro kwa sasa hivi kidogo wanateseka kinyama. Ni hatari mno pamoto.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.